Leo Jumatatu tarehe 6 ilikuwa ni sakata la Feisal dhidi ya Young Africans kuhusiana na review yao, lakini Feisal alifika katika viunga vya shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF akiwa na wanasheria wake kuhusiana na sakata hilo, lakini leo amekwenda kwa njia nyingine tofauti na zile njia ambazo alikuwa akienda TFF mara nyingi.
Hapo.
Feisal tukumbuke tarehe 2 alipeleka kesi, review ya kesi yake kwa kile ambacho kinaonekana hakuridhishwa na hukumu iliyotolewa hapo awali, lakini leo Feisal ameenda TFF kwa ajili ya kupeleka barua ya kuwaomba Young Africans kuvunja nao mkataba ili aendelee na maisha yake mengine. Lakini leo pia Feisal alibadilisha mwanasheria. Tuliona katika kesi yake ya kwanza alikuja na mwanasheria ambaye alisimamia kesi ya Bernard Morrison, lakini kwenye review yake ya tarehe 2 pale ya TFF tuliona alikuja na mwanasheria Fatuma Karume, lakini leo amekuja na mwanasheria mwingine Jasmine, mwanasheria ambaye amekuwa akizisimamia kesi nyingi za wachezaji wa mpira duniani na hapa Afrika.
Alphard nyeusi ambayo imembeba mchezaji wa Yanga Feisal Salum Toto akiwasili hapa kwenye viunga hivi vya makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa ajili ya kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea kwenye kesi yake dhidi ya Yanga Africans ambao wote ni mashahidi.
Pia tukumbuke Jasmine ndio mwanasheria ambaye alisimamia vizuri kesi ya Simon Msuva dhidi ya Wydad ambapo Msuva alifanikiwa kushinda kesi ile na kulipwa kitita cha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200.
Tarehe 2 ilikuwa ni review ya kesi yake. Baada ya kusikiza review ya kesi yake, tuliona taarifa ikipostiwa kwenye peji za mitandao ya kijamii ya shirikisho la soka Tanzania TFF.
Leo amekuja naye kwa ajili ya kuleta barua ya kuomba kuvunja mkataba. Hapo mwanzo Feisal alivunja mkataba kinyume na makubaliano ama kinyume na utaratibu ambao Young Africans wameweka kwenye mkataba wake.
Akasema leo Jumatatu tarehe 6 ndiyo itakuwa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal pamoja na Yanga. Kwa hiyo muda huu tayari Feisal tayari ameshawasili hapa, na hapo mbele ni gari ambalo unaliona hapo, ni gari ambalo lina watu ambao Feisal mwenyewe huyo hapo unayemuona hapo akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa.
Kwa hiyo yeye alirejesha hela na hela ya usajili pamoja na mshahara akiamini kwamba atakuwa yuko sawa na atakuwa tayari amevunja mkataba, kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo Yanga walipeleka barua kwa TFF kumshtaki Feisal kwa kuvunja mkataba kinyume na taratibu. TFF wakamwita Feisal baada ya kamati ya hadhi ya wachezaji kusikiliza pande zote mbili, wakaamua kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga.
Feisal Salum mwenyewe ndo huyo, lakini akiwa na mwanasheria leo tumuone Mama Karume. Huyu ni mwenye Feisal Salum mtoto akiasili hapa.
Feisal hakuridhishwa na hukumu hiyo, akaomba review ambayo ilisikilizwa juzi tarehe 2 pale pale kwenye makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini TFF wakasimamia msimamo wao ule ule, kamati ikasimamia msimamo wao ule ule wa kwamba Feisal bado mchezaji halali wa Young Africans.
Salamu alaikum. Feisal akiwa pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa makao makuu hapa makao makuu ya soka TFF, Feisal Salum akiwa anaingia hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa hiyo leo tarehe 6 Jumatatu, Feisal amepeleka barua rasmi akiomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kwa kudai kwamba kuna vitu havikuwa vikienda sawa wakati iko Yanga, lakini pia ameona ni muda wake mwafaka wa kuamua kumove on ili aendelee na maisha yake mengine.
Kama unavyoona hapo akiwa tayari anaingia. Mambo yote kama unavyofahamu sakata lake linaendelea. Kama unavyofahamu bado mambo ni mazito.
Tulipata nafasi ya kupiga story na Feisal wakati anatoka kwenye shirikisho la soka la kabumbu Tanzania TFF, akazungumza kwamba muda wa kuzungumza ni bado, ukifika atazungumza kila kitu ambacho kilikuwa akifanyiwa na kikiendelea kwenye klabu ya Young Africans.
Leo ndio ile tarehe 6 ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kujua hatima ya Feisal kwamba ataendelea kubaki Dar es Salaam Young Africans,
Kwa hiyo mashabiki na wapenda soka na Watanzania wasubiri mpaka pale sakata lake litapoisha, atazungumza na kila kitu atakiweka sawa, lakini sasa hivi hawezi kuzungumza kwa sababu bado ana wahitaji Young Africans waweze kumsaidia kuvunja mkataba na kuendelea na maisha yake mengine.
Dar es Salaam Young Africans ama Fei ataondoka. Leo unavyoona tayari hapa kutokea makamu mkuu wa shirikisho Feisal Salum akiwa amewasili hapa. Unavyomuona leo kidogo amebadilika, jala kanzu kama anavyovaga.
Feisal ameleta sakata hilo hivi karibuni, takriban ni miezi 4 tokea alivyoanza kuleta sakata lake la kutaka kuvunja mkataba na Yanga, huku akisema kwamba anufaiki na afurahii maisha ya Young Africans.
Shirikisho la soka Tanzania TFF wakasema leo Jumatatu tarehe 6 ndiyo itakuwa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal pamoja na Yanga.
Hicho ndicho ambacho amekizungumza Feisal Salum Toto leo makao makuu ya soka TFF.
Kwa hiyo muda huu tayari Feisal tayari ameshawasili hapa, na hapo mbele ni gari ambalo unaliona hapo, ni gari ambalo lina watu ambao Feisal mwenyewe huyo hapo unayemuona hapo akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa.
Baada ya maombi yake Feisal kuwasilisha kwenye shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF, TFF wamesema watakaa kamati kwa ajili ya kuipitia barua ya Feisal kuomba kuvunja mkataba na Yanga, lakini pia watawaita Yanga ili kuja kudiscuss ama kujadili kile ambacho amekizungumza Feisal kwenye barua yake.
Feisal Salum mwenyewe ndo huyo, lakini akiwa na mwanasheria leo tumuone Mama Karume.
Baada ya hapo watatoa hukumu ya Feisal kwamba yes, Yanga amekubali kuvunja mkataba ama Feisal anatakiwa kurejea Young Africans, huku Young Africans wakiwa wako kimya na hawajazungumza chochote katika sakata hili, wakiwa wanaiachia TFF na kamati yake kuweza kutendea haki swala hili.
Huyu ni mwenye Feisal Salum mtoto akiasili hapa. Salamu alaikum. Feisal akiwa pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa makao makuu
Lakini kupitia mwanasheria Jasmine amesema kwamba anaamini TFF iko sawa, lakini pia anaamini Feisal atapata haki yake hivi karibuni, na kuacha maneno mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na Feisal na Yanga, mara kadhulumiwa, mara hivi, awachie TFF waweze kutoa hukumu ile inayostahili kwa Feisal na Yanga ili Feisal aendelee na maisha yake mengine nje ya Young Africans.
hapa makao makuu ya soka TFF, Feisal Salum akiwa anaingia hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kama unavyoona hapo akiwa tayari anaingia. Mambo yote kama unavyofahamu sakata lake linaendelea.